Unadhani ni kwa nini watu wengi tuna hofu, tuna wasiwasi na mahangaiko katika maisha yetu? Ni kwa sababu tumemwacha Mungu. Ukimwacha Mungu, basi mabaya na mahangaiko, hofu na magonjwa vinakuwa sehemu ya maisha yetu. Soma kile kitabu cha Zaburi sura ile ya 91 mstari ule wa 10. Neno la Mungu liko wazi kabisa ya kwamba mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako. Mabaya yakikupata hauwezi kuwa na furaha wala hauwezi kuwa na amani. Magonjwa yakikupata huwezi kufurahia. Lakini pia kwa akili zako na kwa nguvu zako hauwezi ukazuia haya matatizo yasikupate. Ila Mungu anao uwezo wa kuzuia haya. Na ndio maana ile andiko linasema kabisa ya kwamba mabaya hayatakupata wala tauni haitakupata. Unapomwamini Mungu, maisha yako yanakuwa yana furaha, yanakuwa na amani. Kwa nini? Kwa sababu si wewe unaishi, bali ni Mungu anaishi katika wewe. Lakini ukitegemea akili zako na ufahamu wako, utahisi yale yote unayoyafanya yanategemea nguvu zako, yanategemea uwezo wako. Na pale yanapokwama, basi ndipo unapojiwa na msongo wa mawazo, wasiwasi, hofu vinatanda kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu hauoni mahali pengine popote pa kushika, hauoni msaada mwingine wowote ambao unaweza kukusaidia. Lakini unapokuwa unamwamini Mungu, unajua kabisa ya kwamba hata kama kuna magumu yanakuja, hata kama kuna kipindi kigumu kinakuja, yupo Mungu atakayekutetea, atakayekupigania. Yupo Mungu atakayekuvusha. Yupo Mungu atakayekutetea katika haya maisha. Furaha ya kweli ipo ndani ya Kristo. Furaha ya kweli ipo ndani ya Mungu. Mungu anaweza kuzuia kila aina ya dhoruba isikupate kwenye haya maisha. Nimekuletea huu ujumbe mfupi siku ya leo, ukawe baraka kwako, ukawe baraka kwenye familia yako, ukawe baraka kwenye kazi zako, ukawe baraka popote pale ambapo siku ya leo unapita, ya kwamba tembea ukiamini ya kwamba kama unamwamini Mungu katika roho na kweli, basi mabaya wala tauni haitakupata katika maisha yako. Usiache kutembelea YouTube channel yetu ya Vareliano Mtundu, subscribe, share. Tutaendelea kukuletea mafundisho mbalimbali ya kukujenga, kukuinua na masomo ambayo yatakusogeza karibu na Mungu Baba yetu aliyetuumba na anayetujali na anayetupenda. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Uwe na asubuhi njema, uwe na siku njema yenye baraka.